Kocha Tigana Lukinja, habari za sasa hizi?
Naam. Salama kabisa, nashukuru niko salama, niko safi kabisa.
Ya, kubwa zaidi ni kuhusiana na timu yetu taifa Tanzania, Taifa Stars leo hii inatupa karata yake katika uwanja Benjamin Mkapa. Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Kwa sababu tumetoka kucheza mchezo ambao wa hivi karibuni dhidi ya timu ya taifa Ethiopia, tumepata ushindi wa mabao 2. Leo hii ni mchezo wa kuamua kufuzu au la.
Ya, itakuwa ni machozi, jasho na damu. Ya, kwa maana wachezaji wetu wanapaswa kupambana sana ili kuweza kupata ushindi ambao utatufanya tushiriki Morocco msimu ujao. Bahati nzuri sana tunacheza mechi inayotuhusu sisi, yani matokeo yetu ya kushinda yanatufanya tufuzu bila kuangalia mtu mwingine. Kwa hiyo hata walimu wanapo address hii game ni kukumbusha wajibu wa mtu mmoja moja, commitment iwe kubwa. Kuna kitu kwenye mchezo wa mpira wa miguu huwa tunaita match determination ambayo ina refer ari ya mapambano, kupambana kwa ajili ya taifa lako. Umepata goli, unaamini goli halitoshi moja, utakiwa kuongeza mawili zaidi ili kutengeneza wigo, kwa sababu wakija kusawazisha hilo moja unaojivunia inaweza ikawa sare ambayo itawanufaisha wageni. Kwa hiyo mechi hii inaandaliwa vizuri sana kisaikolojia, sio kwenye ufundi. Ni lazima uwajenge morali mkubwa, fighting spirit ya hali ya juu, wanaweza kufanya kitu kikubwa, na hasa kwa kuwa tunatoka kwenye trend ya matokeo ambayo tuliyapata away dhidi ya Ethiopia. Kwa hiyo ni sehemu ya kuanzia kwamba tumetoka kufanya vizuri, tupambane, tuendelee na vizuri, na mentality za wachezaji wengi zitakuwa zimekaa vizuri kwa maana ya yale matokeo yaliyopita.
Kocha, leo hii ukimtazama kocha Stars Hemed Suleiman Morocco anapaswa kufanya nini hasa kuhakikisha leo hii anatakiwa kuondoka na ushindi?
Yes, cha muhimu timu ikashambulie leo. Timu haipaswi kukaa nyuma, haipaswi kuto kutikisa nyavu, kwa sababu ili tufuzu ni kutikisa nyavu. Tukienda suluhu au ikitokea tumepoteza bila goli, maanake kusonga mbele kwetu ni kidogo sana, asilimia kusonga inakuwa ni chache. Lakini kama tutapata ushindi, ina maana tutasonga mbele. Hatuwezi kupata ushindi kama hatuwezi kutikisa nyavu. Kwa hiyo timu i accelerate zaidi kwenye kushambulia, kwa maana team pattern ielekezwe kwenye kutafuta magoli hasa mapema ili kurahisisha mchezo, japo goli linaweza kupatikana muda wote wa mchezo, lakini timu iwe kwenye mentality, attacking mentality zaidi kuliko defensive mentality.
Ukitazama kiwango cha Simon Pigodi Msuva katika mchezo ambao ameonyesha dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia leo hii Simon unamuona anapaswa kuongeza nini sana katika safu ya ushambuliaji pamoja na Mbwana Ally Samatta?
Yes, wale wanacheza kwanza wanacheza kama com. Tunaposema wanacheza kama pacha, bado sometimes Msuva anabaki kwenye eneo la kati, Popa anatoka kwenda kutafuta mipira nje kwa maana Samatta. Sasa ili kuwapiga ambush wale Msuva pia atoke nje ya maeneo ya kati kwenda kutafuta mipira pembeni, huku mwenzake akiingia kati, na yeye sometimes huyo hapo anavyo switch pembeni, yeye anaingia kati. Kuto kukaa sehemu moja na kuhamama mara kwa mara kutasaidia sana kwa Msuva kwa sababu ni mjanja na ana accuracy level kubwa. Accuracy level ni ule yani ufanisi kwenye kufunga, usahihi wake kwenye kufunga. Kwa hiyo kama atakaa pale as a center striker kumshika au kama atakaa position moja opponent kumshika itakuwa kazi rahisi sana. Wana mtu kama anaitwa Ibrahima Conte, ni beki mkubwa wa umbo kuliko Msuva. Pale panataka ujanja wa kupishana mara kwa mara, huyu kaenda kuwasumbua flanks moja wapo, huyu katokea huku, mwingine kaingia njia ya kati, tunasema channel zile muhimu. Basi asikae eneo moja, ndio cha msingi, anaweza kuscore tena leo kwa faida ya nchi.
Ukitazama kikosi cha Equatorial Guinea, miongoni mwa mchezaji ambaye anatamkwa sana na anasemwa midomoni mwa watu ni Serhou Guirassy. Anaonekana ni tishio sana katika mchezo huu wa leo. Taifa Stars pamoja na eneo la ulinzi wanapaswa kuchukua tahadhari gani dhidi ya mchezaji huyu?
Ya, yule anapaswa kuchukuliwa tahadhari kwa sababu ya experience na exposure yake, kucheza Stuttgart, kuwa mfungaji bora wa pili katika msimu uliopita kule German, mpaka anakwenda Dortmund amekuwa na msimu mzuri sana. Kwa hiyo natural anajua kufunga, lakini anatakiwa kufanya vitu gani ili kuweza kumuathiri yeye asifunge. Usiende kumshika yeye kule mwishoni kwenye eneo la kufunga. Lazima urudi uangalie hapa nyuma wanamchezesha nani. Leo mfuatilie mtu anaitwa Franco Kamano, mfuatilie Sise, mfuatilie substitute moja ambayo alikuja kubadili sura ya mchezo kwenye mchezo dhidi ya Congo.
Mchezo wao dhidi ya Kongo anaitwa Balde. Ndio wa kuangalia sana wale ambao ndio wanamchezesha Sehu. Maana yake baada ya pale tunaweza kupata kitu kizuri, kwa maana ya kwamba kabla ya kumwangalia mfungaji, wale wa nyuma yake ambao anachezeshwa ma midfielder wanashikwa kwa kiwango gani. Tukifanikiwa kushika wale ma midfielder Sise, Kamano, basi mambo yanaweza yakawa mazuri sana kwetu na wengineo.
Okay. Kwa kumalizia, kocha Tigana Lukinja, una lipi sana la kuambia sasa mashabiki wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars katika kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia kwa wachezaji kwa ujumla?
Ya, mimi nataka kusema wazo langu kwangu, kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake. Sisi kama mashabiki tujitokeze, tuanikize kwa uwezo wetu, tuishangilie timu, tuwape morali kwa nyimbo za kishujaa, basi mchezaji aliyoko ndani atajituma sana, na mchezaji awajibike kwa eneo lake, viongozi wa TFF wawajibike kwa eneo lao, serikali naamini imeshawajibika kwa eneo lao, sasa ni kwenda kufanya execution. Kwa hiyo katika hizi kada ambazo zinaweza kutoa matokeo, serikali kwa kutimiza mahitaji ya kempu ya kila kitu kinachohusiana na mchezo, TFF kwa kwenye kuratibu wachezaji kwenye kuwajibika, mimi kama mshabiki kwenye kushangilia timu yangu, tukitimiza hizi criteria, ninaamini zaidi kwenye ushindi na najiona tunaenda Morocco msimu ujao.
Tukisema utabiri mchezo huu leo utamalizika kwa matokeo mabao mangapi?
Hapa itakuwa ngumu kwangu, lakini naamini tutashinda. Yes.
Ila hujui ni mabao mangapi?
Sijui, lakini naamini tutashinda.
Mimi nakushukuru sana kocha Tigana Lukinja namna ambavyo umezungumza kuhusiana na timu yetu ya taifa, lakini pia kila Mtanzania naamini leo hii ni siku yetu nyingine ambayo tunafuzu kuelekea katika michuano ya AFCON pale mwaka 2025 nchini Morocco.
Naam, kila la heri kwa vijana ambao ndio wataingia mchezoni. Mwenyezi Mungu akawajalie, akawape ushujaa na ujasiri, wapambane. Dakika 90 sio kitu, naamini kila mmoja ana energy ya kutosha. Benchi la ufundi kwenye maarifa, Mwenyezi Mungu akawashikie maarifa nao yasema hapa yanapokuja kwenye match observation, substitute zao zikawa ziko bora, kutambua mahitaji, kutopata injury kwa wale key players wetu, kutopata red card au kadi ya manjano mbili ambazo zinaweza kumfanya atoke mchezoni, yani kila kitu kikawe sawia. Lakini haya naamini Mwenyezi Mungu atatuongoza. Ni wakati wetu wa kwenda Morocco.